Karibu. Leo tuna mada inayosema hivi kwamba kwa nini msichana au mwanamke anakupita na kukupuuza hata kama ulishawahi kumwambia unampenda. Sasa kuna sababu kuu saba ambazo huenda hiyo inatokea. Sasa sababu hizi ukishazisikia utaweza kujua na kujua huenda hii au kuna kitu ulishawahi kukifanya kwake ambacho kimemtengeneza akuwae, akupuuze na sikupe nafasi kabisa ya kutaka kuzungumza naye, kukupigia simu au kuwasiliana naye kabisa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huenda kiko ndani ya akili yake, unashangaa amesha kuchoka au hauanzishi salamu kwake. Sasa wewe unapita, unampitaga, unahisi unahitaji kwamba yeye awe wa kwanza, kwamba oh, fulani fulani. Sasa mwanamke ni ngumu sana. Sasa kwa sababu huanzishi salamu, basi anaamua kupita akukaushie na hasikusalimie kabisa. Unaweza kusema hivi kwa nini ananipita? Mbona hanisalimii hata kusema haya? Hapana. Sasa kumbe ndo hivyo, amesha kuchoka kwa sababu huwa huanzishi salamu, wewe unasubiri ndo huwa wa kwanza kusalimiwa. Lakini cha pili, inawezekana ushawahi kumuonesha ishara zisizoeleweka. Labda mwanzoni ulimuonesha kama una interest na yeye, ukaanza kama kumfuatilia au kumuonesha ile body languages au ishara za mwili za kuonesha umevutiwa naye, lakini anashangaa siku fulani akakuta una date na mwanamke mwingine. Sasa akishatengeneza picha, huyu hapa ni mchezeaji tu, hanipendi au alikuwa ananizuga tu. Lakini cha tatu, inawezekana havutiwi kabisa na wewe, yani impression kwake ya kwako ni zero kabisa, hajavutiwa na wewe, hajakupenda wala hajakuelewa. Ndio maana anaamua akukaushie ili asije akajifanya na kusalimia ili uhisi kwamba unampenda, basi uanzishe mazungumzo. Hataki kabisa. Lakini jambo la nne, huenda unashangaa umekuwa ni king'ang'anizi, yani una uhitaji mkubwa. Inawezekana ulipowahi kukutana naye kwa mara ya kwanza ukazungumza naye na siku hiyo hiyo ukahitaji akukubalie, siku hiyo hiyo ukahitaji hata kulala naye. Sasa hiyo ilikutengenezea picha mbaya sana, au kuna mambo fulani ulimforce, au kuna namna fulani hukumpa nafasi ya kujieleza, kwa hiyo ikatengeneza ile poor impression ya kuonyesha wewe ni king'ang'anizi na mhitaji wa hali ya juu. Basi amekucancel na amekuondoa kabisa kwenye list za, ndio maana anakupita hakusalimii. Lakini jambo la tano, inawezekana anahitaji muda wa kufikiria, ndio maana hahitaji kutoa majibu ya kuonesha response kwamba amekukubali, kwa sababu anahitaji muda kwanza atafakari juu ya maamuzi yake juu yako, ndo siku hiyo hiyo aje aanze, au baada ya muda ndo aanze kukusalimia na kukufurahia na kukutabasamia. Lakini jambo la sita, huenda yuko busy au ameboreka. Sasa inawezekana mwanamke ukute siku hiyo hiyo hajisikii vizuri, au siku hiyo yuko busy sana, kwa hiyo anapita unahisi aliniona, kumbe hajakuona, kuna mambo anayafikiria. Au inawezekana ameboreka, kuna hali fulani ameipitia, aidha ya kazi, ya biashara, au ya jambo lolote, au ya marafiki, au ya maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo sasa ndo maana hayuko kwenye mood, ndo maana amekupita bila kusalimia. Lakini ya saba, huenda ana mahusiano mengine. Sasa anaona kama kisha kuvuta akianza kusalimia salimia, kwa sababu ulishawahi kumwambia unampenda, basi ni kama anakuvuta, na hii huenda imharibie mapenzi yake anayoyafurahia kwa sasa, ndio maana anakukaushia. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, usikurupuke kujaji moja kwa moja kwamba mwanamke fulani basi amenichukia au ameonekana mtu wa ajabu, aidha umshambulie au utengeneze mazingira fulani ya kuharibu. Ukikaa kimya ukampa muda ukasubiri, ndio utaweza kupata response. Au ukiweza kwenda ukamface siku moja ukaongea naye, ndio utaweza kujua ukweli kuliko kuchukua maamuzi yako personal ambayo hayana vithibitisho kwa mifano. Asante sana, naitwa Johannes John. Usiache kufuatilia channel hii ya Johannes John ili uzidi kupata mafunzo mazuri ya mahusiano, ndoa, elimu, ushuhuda wa watu mbalimbali waliofanikiwa, mambo makubwa ya kuendeleza na kuboresha maisha yako ili uwe ni nyota ya kung'ara hapa duniani.